Pia nilikuwa najaribu kutafuta njia ya kuwapata, kama watasikia hii show wanaweza wakanicheki tukakutana. Kwa hiyo tukafanya kitu, kwa sababu video ya Awi ndio tunakwenda kushuti wiki hii.
Okay.
Tuli stop kushuti kwa sababu ya mwezi Ramadhani. Baada ya mwezi Ramadhani pia vimekuja vitu vingine na vingine, na pia project ya Medi tukashindwa kufanya kitu.
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri baada ya wiki hii tunaua. Kwa wale madogo kama tunaweza tukawapata, mimi nataka niwape shavu madogo fulani, nimewakubali sana.
Oh yeah. Wanapatikana na sisi tunayo connection yao hapa Megamix.
Imeisha hiyo.
Gota connect nao.
Imeisha hiyo.
Kuona wasanii wenzako wanafanya album kama hivi haikupi vibe ya wewe kuja kufanya album, au bado haujaona tija yake kwenye game?
Yeah. Mimi album nimeshaanza kurekodi na mpaka sasa hivi nina ngoma zangu kama pale nimerekodi kuna ngoma kama 5, kwa sababu package ya album huwa inakuwa yenyewe. Tunaachana na zile project zangu ambazo nimerekodi single, hizo tunaachana nazo.
Okay.
Yeah, ndio tulivyokuwa tumekubaliana na Vent kwamba hizi ambazo tulirekodi single tunaachana nazo. Album tunataka tutengeneze mziki fulani ambao kwanza tutaki mziki wa kukimbia, hatutaki mziki wa mambo mengi.
Okay.
Tupate mziki ambao mtu atakusikiliza mwanzo kwa mpaka mwisho. Kwanza tumeanza kurekodi hizo project. Tumerekodi track 5 mpaka sasa hivi. Kwa hiyo tunapambana, tunapopata time tunaendelea kurekodi. Itakapokuwa tayari imekamilika tutaitangaza. Mimi nitaachia album mwaka huu.
Mwaka huu tuna album.
Inshallah, Mungu ataleta kheri.
Oh yeah. Kwa hiyo game itakuwa imechangamka sana.
Yeah.
Unajua kuna kipindi hapa kati mmepoa sana. Wasanii hasa mnaotokea Morogoro, upoaji wenu umekuwa ni kama unatishia hivi. Mpaka zikaja comment kutoka kwa wakubwa wengi tu ambao wako kwenye sanaa wanasema game ya Moro kama imelala sana sasa hivi.
Mi nafikiria, unajua sisi hapa wasanii wa Morogoro, changamoto yetu kubwa mi nafikiria bado iko kwenye kupush project ya promotion.
Okay, promotion.
Na sasa hivi sasa kama kipindi hiki cha katikati ambazo wasema game imelala, mimi mwenyewe pia simu nilipata hiyo. Lakini mimi nimekuja kugundua kwamba wasanii wengi wa Morogoro focus yao kubwa wameweka kwenye radio.
Okay.
Sasa kwenye radio anapokosekana Abe, kwenye radio anapokosekana, samani kama nitakosea, anapokosekana Adam Classic,
Okay. Okay.
kwenye radio kama atakosekana Alamodi, kwenye radio anapokosekana mtu anaitwa Sule Mlano, au anapokosekana Naza au Pisi, game lazima ionekane nzito.
Okay.
Kwa sababu hawa ni watu ambao kwanza wanaishi mziki niliowataja hapa.
Yeah.
Naweza mimi nikatoa project hata kama sijamtumia Abe Kidunda, tayari anayo na akaweza kuiplay kwenye kipindi kabla tujafanya interview. Sasa hawa watu wanapokosekana kwenye game hii yetu hapa Moro Town, game lazima inacheza.
Wanatakiwa kufanyaje wasanii?
Hapo mimi nafikiria wanatakiwa pia kupata.
Mnatakiwa.
Mimi nimeshaanza kujiongeza kitambo.
Okay. Mnatakiwa kwa kudeal na nini wanataka kutuambia? Yani wanatakiwa kudeal na nini?
Mimi nafikiria pia wanatakiwa kuongeza nguvu nyingine sehemu nyingine pia, ambapo mimi pia nafanya hiyo.
Okay. Okay, kama
Silii sana, sio kama eti nalia sana nyumbani, hapana. Mimi nalia sana Dar es Salaam, nalia sana Tanga, nalia sana Mwanza, nalia sana Mbeya.
Okay. Okay.
Ni vile ambavyo nimejaribu kujishusha na kutafuta watu ambao ni mamwamba kama Abe Kidunda kwenye hizo sehemu, kudili nao kuwa wanangu ili wanisupport. Sababu nikisema natoa pay, sina pesa ya promotion. Tunaishi familia.
Oh, yeah.
Kwa hiyo mimi pia leo nawashauri tena kwa mara nyingine, nafikiri swali nishakuliongea kwamba wajitahidi kuwa wanatoka. Mitandao ipo, tunaweza kuitumia, lakini pia kama bado hauna connection, mtandao bado hauwezi kukusaidia.
Wanaweza connection. Okay, kuna comment moja ya of course imetoka kwa Afande Sele, aliiweka kupitia page ya Abood Media TZ.
Yeah.
Ameandika, of course alikuwa anazungumzia kuhusiana na kwa nini wasanii wa Moro hawapewi nafasi kwenye matukio makubwa ambayo yanakuwa yanafanyika hapa mkoani. And Afande katika hiyo post alicomment akasema, semeni wasanii wa Moro wa sasa sio enzi zetu ambapo hakuna tukio lililofanyika bila sisi wenyeji tukitamba hadi ugenini. Umeelewa eh?
Yeah.
Yani kwamba kitambo hiyo King anasema ilikuwa hauwezi kuleta chochote hapa, hauwezi kufanya chochote hapa bila kumshirikisha King ambaye ndiye mwenye mji wake. Wa sasa hivi ni kama hicho kitu mmeshindwa.
King ni kama amepigia mstari kwamba watu wa sahihi amwezi.
Natamani Kingi, mimi namuita Kingi au King.
Yeah.
Natamani kumsahihisha, lakini sidhani kama atanipokea vile ambavyo mimi nataka yeye anielewe.
Okay, mjaribu.
Nafikiri hii na labda tungekwenda naye off mic.
Sema unachokiwaza kwa sababu sio sheria pia utakachosema.
Unajua kwanza King pia yeye anatukosea.
Aha. Okay.
Anatukosea kwenye engo gani? King yeye alichukua nafasi kubwa sana, unajua.
Na anayo mpaka sasa hii.
Mpaka sasa hivi.
Okay.
Alitakiwa sasa hivi yeye adili na sisi. Adili kwa staili ipi? Mziki wetu anaujua, anausikia. Anatupointi. Cho mdogo wangu, changamoto yako ni nini unashindwa kwenda mjini zaidi? Ngoja tufanye 1 2 3. Mimi naamini ilikuwa bonge moja ya njia ambayo yeye angetusaidia sana sisi na tungepata Afande Sele wengi Moro Town.
Labda ameshawahi kujaribu kufanya vitu kama hivyo alafu mkamdisappoint.
Mimi sijawahi kupata nafasi. Kwanza mimi sijawahi kukutana na Afande.
Okay.
Natamani kupata hiyo nafasi kama utaweza kutengeneza, mimi nikutane naye. Mimi sasa naomba. Alafu nimwambie nataka unisaidie kupata njia hii na hii na hii. Aone kama atokee Afande Sele mwingine hapa Morogoro ambaye ndo mimi hapa nitakuwa mlisi halisi kabisa.
Okay.
Yeah.
Lakini kama unaona unahitaji kupata msaada kutoka kwa King, kwa nini haujawahi kumtafuta? Kwa sababu siamini kama kwa msanii wa Morogoro kumpata King ni issue. Na najua yani Afande amefungua huo mlango wa kukutana na vipaji vingi. Yani kwa nini haujawahi kumtafuta kabla?
Unajua hivi vitu vinakwenda kibusiness. Sasa namtafuta kwenye engo ipi? Ya kawaida au ya business? Hapa sasa hivi yeye alichokicomment hapo amecomment kibiashara.
Yeah.
Ndio maana mimi nimekwambia kibiashara kwamba yeye anatakiwa sasa hivi, sababu yeye ana njia kubwa sana ambayo anaweza akaamua tu sasa, akaamua tu hii ya Stone hii sasa mimi nataka iondoke. Simu zake akipiga mimi naamini 5 tu, Tanzania nzima inajua kama kuna ngoma inaitwa Awi kutoka kwa Stone Gold, au Tanzania nzima itajua kuna ngoma inaitwa War Out kutoka kwa Stone Gold Morogoro. Maana King kasema dogo aliye. Naona nilisema hii nilitamani twende off mic. Lakini pia turudi kwenye mchezo.
Ya King, mfano King anatusikiliza sasa hivi kupitia Megamix.
King
Ujumbe ambao unatamani uwe mfupi na umfikie ni upi?
mimi natamani tu King sasa hivi atolee macho kama alivyokuwa anatoa zamani. Yaani yeah, kama alivyokuwa anatoa zamani.
Atolee macho mziki, si ndio?
Hata kama yeye hafanyi, lakini anaona kabisa kwamba naweza nikamsaidia, akakupigia wewe Kidunda. Nani na nani unaona tunaweza tukawachukua tukawapa nguvu sasa. Wewe ukamwambia bwana selection 1 2 3 4 5. Sio kwa maneno, kwa kusaidia, hata kama kwa mikataba, kwa sababu yeye ana nafasi. Mimi ni moja kati ya maniga ambao wamekaa kwenye muziki, wamesurvive kinoma. Mpaka hapo unaniona mimi niko hapa kwenye hii game. Sio kitu cha kitoto mzee. Labda nikwambie hivyo.
Licha ya kwamba umesurvive muda mrefu, lakini mpaka leo unashindwa kupata ile nafasi ya kukutana na King kwa kibiashara.
Yeah. Lakini pia sijazungumza kwa King. Kusurvive, kukaa kwenye mzunguko wa muziki. Yaani sasa nikakaa kabisa ile. Umeona wanauti limeondoka na nini na nini, nimekwenda mjini, nimepambana, nimepata show mbili tatu, nimekaa mjini, kweli nikawa na pay bills zangu mwenyewe, lakini bado kuna kitu nilikuwa nakosa. Sasa vuta picha pale King sasa ndo angenikamata sasa. Sasa mdogo wangu mimi nakusainisha hapa. Unakwenda kwenye ile ilikuwa inaitwa nini ile watu poli, sasa tunairudisha ile. Mimi nakusaini hapa sasa tunaondoka moja kwa moja. Shughuli yake ingekuwaje?
Yeah. Unatamani kwa King awe kama na lebo hivi ya kusupport wasanii.
Yeah. Yeah, lakini asisupport tu kama na ile ikawa kama akaonekana kama uuni na nini na nini, anatakiwa sasa na point. Tunaondoka na huyu na huyu na huyu. Hata kama watano, wanne anaondoka nao kwa sababu yeye ana nguvu. Mimi naamini King yeye kwenye hii game hawezi kutumia hata 100 na kila kitu kikafanyika. Tofauti na mameneja wanakuja mpaka wakatoa hela ngoma zilie. King anaweza akatumia tu nguvu yake. Unajua usichukulie swala kawaida mtu kuwa king, unajua.
Watu kina nani, wafalme wamefariki, kina Suleimani, kina nani, kina, lakini mpaka leo inajulikana kama kuna mfalme anaitwa fulani. Kwa hiyo sasa mfalme wetu sisi tunaye.
Anatokea Moro Town
Mimi nafikiri afungue tu.
na hamtumii.
Yeye anatakiwa sisi atusupport wadogo zake. Mimi nachozungumza hicho, na sio kutusupport kwa maneno kwamba yeye anaweza akachukua tu watu watano, wanne, watatu, wawili, hata kama sio kwa kusema bwana nyinyi sio kwa hizo lebo zenu mtakaa chini yangu. Kwa sababu sasa hivi hapa mimi nataka nikwambie, shida ya msanii sio kurekodi, shida ya msanii sio kushoot video, shida ya msanii ni promotion na kupata deal.
Okay.
Hapo tu.
Oh yeah. Sawa, hope kwamba Selemani ujumbe utakuwa umemfikia, na kama hii time atakuwa amebanwa, atafikishiwa ujumbe tu. As you know, it's Megamix ya Abood FM.
Yeah, si tunamhitaji yani.
Yeah. Hii ni Megamix, kwa hiyo ujumbe lazima utamfikia kwa namna yoyote. Yani kuna mwenzake atakuwa amesikia na atamfikishia. Kuna kitu nataka kuongezea hapo?
Nataka niongezee. Unaona kwa nini wasanii wa Dar es Salaam watupiga bao? Kuna wasanii wapo, unamwona Bwana Misosi. Hayuko kwenye mzunguko wa muziki. Lakini Bwana Misosi ni mtu ambaye anatia nguvu nyingi kwenye wasanii ambao unaona
Sasa hivi ni MC bana, Bwana Misosi.
kuna wasanii wengi wanaondoka mjini sana. Nyuma yake yuko yeye.
Yeah. Yeah. By the way, sasa hivi Bwana Misosi ni MC wa shughuli mbalimbali. Nampigia tagi mwanangu hapo.
Una
Ni familia yangu sana Bwana Misosi. Ni MC wa harusi. Kwa hiyo kama una harusi yako, una tukio lako lolote, unahitaji MC, Bwana Misosi anaweza kusolve hiyo na ikawa poa kabisa. Yeah.
Sasa unaona kwa mfano hizo King amesema kuna hizo issues hizo zinakujaga Morogoro, tulikuwa sisi tunapata, sasa hivi wasanii hawapati. Sasa King angekuwa yeye anatucontrol sisi, ina maana zingekuwa deal zinaendelea kuingia kwake, afu yeye anasema sasa fulani na fulani ataingia pale kwenye ule mchongo,
Okay.
kwa sababu wale waliokuwa kule kwenye ule mchongo hawawezi sisi kutufikia, ila yeye wanaweza kumfikia.
Okay.
Yeah.
Bab kubwa hiyo imefika bana, na tutaifanyia kazi kama Megamix Show ya Abood FM. We got Stone ndani ya Megamix Show kama kawa.
Au
E bana, umeongozana na nani, Mafu, yeah?
yeah.
Yeah, Mafu kuna kipindi alikuwa anaitwa What What Melodies.
Mwanangu Swahili Mafu. Swahili Mafu anaitwa Swahili Mafu.
Ah, Swahili Mafu, okay.
Yeah.
Yule Melodies nani ilikuwa ni familia?
Garden Melody. Garden Melody.
Eh.
Garden Melody ni bendi yangu ambayo iko Dar es Salaam.
Ah, okay.
Most of the time wanafanya wanasema nini? Kwenye makampuni umeona like Pepsi kama wanataka kufanya avenue yao kwa ajili ya nini wanawaita wale kule sehemu wanaita
Sema usitaje tena kampuni, tutakuchaji hela nyingi hapa.
oh, sorry about that.
Okay, yeah.
Yeah, so most inakuwa kwenye special occasion au event ambazo zinakuwa private, ndo hizo hiyo bendi na nani, lakini of course still kuna project ambazo wanazifanya Garden Melodies zinatoka kama alichosema mwanangu Stone Gold hapa.
Okay. Stone.
Mi pia nilikuwa na survive nafanya mambo yangu baada ya kutoka maisha ya South Africa kuja Tanzania rasmi. Nimefungua hiyo band ambayo inaendelea. Of course kuna wasanii wawili, niko mimi na brother yangu anaitwa Jafe.
Okay. Okay.
Tuna wasanii wetu wawili Garden Melody wapo pale. Of course mimi nilikuwa na participate kwenye utunzi wa nyimbo, lakini of course kama watu wanaikumbuka, sasa hapo ni mimi personal, watu wanaikumbuka Sizophumelela ya Conboi, mimi nimehusika kwenye chorus.
Okay.
Yeah, so of course na mimi maybe this year nakuja as a msanii official, lakini bado naandaa project zangu, nikishakuwa tayari nafikiria Mungu atabless, takuja hapa tutazindua kitu chetu, but for now 100% namsupport sana mwanangu. In fact, Stone Gold amenitambulisha kwa jamaa wengi hapa Morogoro.
Stone. Okay. Bob.
Maybotion nimembless chorus pale, na kuna brother yangu nani anaitwa mshikaji wetu yani nimepiga chorus nyingi nyingi tu, washikaji wameondoka na ziko vizuri, umeona.
Yeah. Oh yeah.
So most of the time people wananiambia, oya, You have to take serious your music. Unaona? Kwa hiyo sio kwamba tumesahau au tumejisahau,